Ahlan wa sahlan, marhaba. Mimi ni kama kiongozi Zuba, niite mwana mama Zubairi, nitaitika.
Shika sana. Mambo imechemuka. Kwa kweli mambo imechemuka.
Vile nilivyotangazia hapo awali ya kwamba huu mwaka wa 2025 kutakuwa na kinyang'anyiro Kenyatta Market.
Kitu cha kwanza ningependa kuwashukuru nyote kuja hapa kwa wingi sana. Kama desturi yetu, wanabiashara wa Kenyatta Market, kamati ilikuja na program ya kusema kwamba mmoja wetu akituacha bila kuangalia kabila wala bila kuangalia kimsingi ya pesa yake ama anafanya nini kwa soko, bora akuwe stakeholder, tutaweka harambee hapa ya kumsindikisha ili apewe heshima zake kama mtu ambaye anafanya kazi ndani ya soko ya Kenyatta.
Kampeni itaanza rasmi mwezi wa 9 kupanda na uchaguzi wenyewe mkubwa utakuwa tarehe 1 Desemba.
Watu wakae chini. Kaa chini. Kaa chini, kaa chini, itatangazwa, kaa chini.
Sera zako ndio zitakazofanya kama wewe ni wa kuwania ukashinda. Na uchaguzi usije ukafanya ukawa mwenye kumchukia jirani yako, kwani anakuhitaji nawe unamhitaji. Kwa hivyo popote upo, dumisha amani. Hii ni ya kupita na bado mtazidi kufanya biashara pamoja. Kwa hivyo usiwe mwenye kumkashifu mwenzako na usiwe mwenye kumdungadunga mwenzako na maneno. Tukitoka hapo kwenye mambo ya Kenyatta Market, hii ninazungumzia kwa wazazi wenzangu. Umaijua kizazi cha didimia? Bwana mmoja nikamwambia hivyo, akasema cha didimiaje? Naona watu bado wazidi tu kuishi. Anakotembea anaona watu tu kila siku, yeye anaona tu watu wazidi tu wazidi, hamna. Kwa sasa hivi ukiangalia kizazi cha didimia, cha didimia kivipi? Ukiangalia watoto wetu wa saa hizi tunawazika mapema sana. Ukiangalia watoto wetu wa saa hizi wanaathirika mapema sana, na ni kulingana na vile maisha yalivyo, zile starehe watoto wetu wamejieka. Tutafanyaje hiyo starehe ikapungua ama ikapunguka? Wewe kama mzazi, chukulia jukumu, umsongeshe mwanao karibu na umfundishe. Na tuseme umejaliwa na watoto kama wawili, watatu, wanne, watano kupanda. Kuna wengine wananyoka, lakini wengine wanapinda. Na hawa wa kupinda hawa mara kwa mara Ni kukuombea wewe kama mzazi uondoke mapema ili waweze kufanya nini? Kurithi mali yako. Na wale ambao wamenyooka watakuombea sana uweze kuishi. Sasa ukiangalia saa hizi, asilimia kubwa saa hizi ni watoto wetu wengi sana wamepinda. Unachomkataza ndicho anaona ndicho kizuri, na mwishowe anaenda akiangamia. Tutaweza kuwasaidiaje? Wewe kama mzazi, keti chini na mwanao uweze kutafakari hayo. Angalia vile unaweza kumsaidia mwanao. Maanake sisi sasa umri wetu ndio huu wakatika, tunaachanani nyuma. Watoto wetu ndio hao wenyewe wanatutangulia. Sasa yote ni kama majanga, wacheka kidogo lakini walia sana.